Kila unapoenda unawaambia watu hapa hakuna maji, wakati unajua kabla hujaenda. Huwezi kwenda mahali hapo unakuta hamna zahanati, ukaendelea kuimba hakuna zahanati. Tafuta mbinu ya kuipata zahanati kwa wananchi wako. Kuwahadithia ni kuwakumbusha machungu, unapaswa useme namna ya kuwatatulia tatizo lao. Kwa sisi kama viongozi wa wilaya kwa kushirikiana, nikaona ni vizuri tuanzishe jambo hili. Tulikwenda kuongea na baraza la madiwani, iliyokuwa chimbuko la mwezi wa 12 mwaka 2016. Nilipokutana na wadau wa elimu, nikawauliza tatizo liko wapi? Wadau wa elimu wakatuambia tatizo kubwa liko kwenye miundombinu, mazingira ya kufundishia, na zaidi pia tunaona namna ambavyo ufaulu unashuka ni kwa sababu ya changamoto hizi. Kama kiongozi lazima utoke na mawazo chanya. Tuliazimia maazimio yapatayo 43. Maazimio yale ndiyo yalitusukuma na mimi nikafika kwenye baraza la madiwani kama nilivyosema, mbele ya mwenyekiti wa madiwani wenye nia njema. Hakika walipokea wazo hilo na wakakubali kuanzisha mfuko wa elimu. Leo nasimama hapa bila chembe ya hiba, yani wasema bila chembe ya wivu, ninasema wazi wazi, madiwani imetendea haki halmashauri ya manispaa ya Ikungi. Imefanya jambo jema kwa kuamua kuanzisha huu mfuko. Huu mfuko inawezekana usiwe ndiyo dawa ya moja kwa moja ya matatizo yote, lakini utagusa sehemu ya matatizo yaliyokuwepo. Naomba niwahakikishie, mimi kama mkuu wa wilaya ya serikali kuu nitaendelea kuwaunga mkono madiwani kuhakikisha mnafanikiwa kwenye hoja zenu. Niseme tu Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kugundua hayo yote, ndipo sasa tukaanzisha mfuko rasmi mwezi wa nne mwaka huu. Tukaanzisha kupitia baraza la madiwani, tukatengeneza sheria ndogo na baadaye tukachagua timu hii ambayo tumeitambulisha hapa. Timu tuliokaa nayo tukawapa matarajio yetu kwao, wakaenda kukaa, walipokaa wakaja na mpango wa miaka 3 kama ilivyosoma, na kwa hakika naomba niwahakikishie mpango walioleta ni mpango unaotekelezeka. Ni mpango unaotekelezeka ambao naomba niwaambie tutaufanya. Tutaufanya kwa sababu dhamira na njia tunayo ya kufanya jambo hili. Hii ni kwa faida ya kizazi chetu cha wilaya ya Ikungi. Lakini niseme imekuja na mpango wa miaka 3 ambayo una thamani ya bilioni 3,077. Umechanganuliwa vizuri, na sisi sasa tumesema tutaanza kazi hii kuwashawishi wadau. Mimi nimeelekezwa, nimeombwa na mfuko kuwa mlezi wa mfuko huu. Kazi yangu ya kwanza ni uhamasishaji. Tukaja na wazo, lazima tushirikishe jamii pana. Tukasema tuanze na wazo la kukutana na wenzetu wanaoishi nje ya hapa, wanaotoka Ikungi. Tumeshakutana nao Dar es Salaam, na sasa tumesema leo kupitia michezo tuanzishe hamasa kwa ajili ya ligi hii itakayokutanisha watu wengi kwenye vijiji vyote. Ndio maana yake leo uko hapa kwa ajili ya kuanzisha na kuzindua ligi hii ambayo itakwenda mpaka mwezi Septemba tarehe 19 ndio tutamaliza ligi hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, mfuko huu umeanza kutimiza majukumu yake, na kama ulivyosomewa hiyo akaunti ndio itakayotumika kwa ajili ya kupokea fedha, na niendelee kuomba sana mfuko uendelee kuangalia vipaumbele kwa maeneo ambayo yana hali mbaya zaidi, ili tuweze kuwasaidia wenzetu waweze kuwa na mazingira mazuri ya kufundishia. Mheshimiwa mgeni rasmi, zaidi ya hapo, pamoja na changamoto tulizo nazo, tutasema changamoto moja katika wilaya ya Ikungi, pamoja na kuwa swala la maabara limekuwa la muda mrefu, lakini masikitiko yaliyopo, kati ya mahitaji tulionayo maabara 90, tunazo maabara 4 tu. Tunazo maabara 4 tu. Na wakati tunasema vijana wetu wasome sayansi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni masikitiko. Niwaombe wazazi tuwasaidie watoto wetu waweze kujifunza swala la masomo ya sayansi. Tunaposema Tanzania viwanda, haiwezi kuwa tutaleta watu kutoka nje ya nchi waje kufanya kazi za viwanda, lazima watokane na sisi. Na huwezi kujua kiwanda bila kuwa anajua masomo ya sayansi. Ombi langu niwaombe sana vijana wa Ikungi wana uwezo mkubwa wa kusoma masomo ya sayansi, tuwasaidie kuwawekea miundombinu. Wewe mzazi jitoke, nenda kasaidie jambo hili lifanikiwe. Na ndio maana tumekuja na mpango Kwamba sasa tutaanza ufyatuaji wa matofali. Ufyatuaji wa matofali tutaanza kila kata, tumeipa taski ya kufyatua matofali 10,000. Tunaposema matofali 10,000, mjigawe wenyewe kwenye maeneo yenu, waheshimiwa madiwani. Wanaoweza kuleta maji walete, wanaoweza kuleta mchanga walete, anayeweza kuleta simenti alete. Tunaposema mchango sio lazima iwe fedha. Tatizo lililopo katika watu na baadhi ya wanasiasa wenye siasa za vichakani wamekuwa wakiaminisha watu mchango ni fedha. Naomba niseme, Mwalimu Nyerere alisema fedha ni muhimu, lakini fedha sio kila kitu. Unaweza kuwa na fedha lakini una mipango, ni bure. Hamjawahi kuona matajiri wangapi wana hela lakini hajui hata avaeje? Hamjawahi kuona matajiri oye? Ndio. Unaweza ukawa una fedha lakini una mipango. Unaweza kujenga sehemu ambayo hata kiwanja hakijapimwa, kwa sababu una hela, unakusanya simenti yako, matope yako, unajenga. Mwisho wa siku greda inakuja kupitia hizo akili matope. Ndio. Kwa naomba niwaombe ndugu zangu, tunaposema wewe ni mwanasiasa uliyeelimika, lazima tuone kwenye kupitia kuelimisha watu wako. Lazima wasaidie watu wako nao waelimike kama wewe. Lakini kama hufanyi, maana yake elimu yako haikukukomboa. Huwezi kujinufaisha kusema mimi nimesoma, mimi mtaalamu. Mwisho wa siku hatuoni faida ya wewe kuwa mtaalamu, hatuoni faida ya wewe kuwa msomi. Jamii yako hii inadhalilika, na wewe ni kiongozi unaojisifu na unajitambua kwamba wewe ni kiongozi wa kitaifa, viongozi wa kimataifa. Haiwezekani. Wanaikungi lazima tubadilike. Maendeleo yataletwa na sisi wenyewe. Maendeleo yataletwa na sisi wenyewe, mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa kwenye hili naomba tuseme kama wilaya tumejipanga vizuri, tutakwenda tutasaidia wananchi maskini, na sisi ambaye tunasaidiwa lazima tubadilike, tuungane na shughuli za maendeleo zinazoletwa na serikali. Ikungi oye! Ikungi safi! Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya maelezo hayo, naomba nikuhakikishie kwamba kama ulivyoambiwa kutakuwa na timu 69 zitakazopambana kwa ajili ya kutoa na kupata timu ambazo zitaenda robo finali. Na kama ulivyoambiwa, tutaendelea kusimamia vizuri ligi hii na inasimamiwa na chama cha mpira wa wilaya. Lakini katika uzinduzi wa shughuli ya leo tutafanya mambo yafuatayo. Kwanza, tutafyatua matofali ya ujenzi wa maabara ya masomo ya sayansi ambayo ipo katika hatua ya msingi kwa muda mrefu. Toka 2009 maabara yetu ya Ikungi imekwama, haijawahi kusogezwa hata tofali moja. Ni aibu makao makuu ya wilaya. Tumesema leo, nimeamua kuleta mifuko 100 ya simenti kuwaunga mkono wananchi wa Ikungi. Na leo nitaikabidhi kwa mheshimiwa, ukabidhi kwa shule hii na pamoja na bodi ya shule waanze ufyatuaji wa matofali haya. Tunataka mpaka kufika Disemba tuwe tumefika hatua fulani ya kuweza kufanya, tunaweza kuanzisha maabara haraka iwezekanavyo. Tutafyatua leo kuanzisha ufyatuaji wa matofali kwa nguvu za wananchi, na pia wananchi wamejitolea kuleta vifaa kama maji, mashine na vibao na mchanga. Kama ambavyo nimesema, mimi nimeunga mkono kwa kuwapelekea mifuko 100 ya simenti leo na ikabidhi. Lakini kutoa zawadi kwa vijana waliopata daraja la kwanza katika kidato cha sita ambao wako katika shule yetu ya sekondari Ikungi High School. Wakati wa mahafali yao niliwaambia nia, ndugu zangu, mkiwa kiongozi lazima uwahamasishe watu, waambie inawezekana. Mwaka jana tulipata division ngapi mwalimu mkuu bodi, mwenyekiti wa bodi? Mwaka jana division 1 zilikuwa ngapi? Mwalimu Wanja, walimu zilikuwa
Mwaka jana zilikuwa 19 na mwaka huu 16.
16. Tupige makofi mengi kwa shule hii. Nikawaambia kwamba kila division 1 moja nitainunua kwa 100,000. Na kila division 1 10 walimu nitawapa milioni 1. Kwa hiyo wameenda wakapata 16. Maana yake leo mgeni rasmi tukitoka kule tukirudi atawapa vijana hao 100,000 moja 1,600,000 na atawapa milioni 1 walimu hao. Ndugu zangu, mambo haya yanawezekana kama tukitiana moyo.
Walimu wana mazingira magumu ya kufundishia, lazima tuwaunge mkono katika kuhakikisha wanapata moyo. Lakini watoto wetu naye lazima tuwaunge mkono. Mtoto akirudi nyumbani, hata uchukue daftari lake umuulize leo umesoma nini, hiyo nayo inatosha. Lakini wazazi anapishana na mtoto miezi mitatu hawajakutana. Mtoto anaendaga shuleni ni kama vile amepelekwa kwenye adhabu. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu shule yetu kama walivyosema, tumepata division 1 16, tumepata division 2 2 44, tumepata division 3 12, hatuna division 4 wala division 0. Ndio maana leo shule yetu inaongoza kimkoa katika shule 9, sisi tunaongoza shule yetu ya sekondari Ikungi. Lakini katika nafasi ya kitaifa kati ya shule 449 sisi ni tuko 53. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kutoa zawadi pia leo tutakuwa na shughuli ya kugawa vifaa vya michezo kwa timu zote 69 ambazo kila timu itapewa seti moja ya jezi na mpira mmoja kwa ajili ya kwenda kujiandaa na ligi hii. Lakini mheshimiwa, leo tutakuwa na shughuli nyingine, kutakuwa na mchezo wa hamasa kati ya waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya Ikungi, waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya manispaa sio wamefika? Wapo eh? Ah, basi nilijua amekimbia, manake tumejiandaa vizuri. Meya oye! Manispaa safi! Baada ya muda hapa mtaona timu yake hapa. Na mimi nimejiandaa vizuri na njumu zangu, bukta yangu, baada ya kurudi tu tunaingia ndani ya uwanja. Michezo oye! Unakubali kupitwa na hiyo habari? Unakubali kupitwa? Njoo uone leo madiwani wetu wanavyojua kusakata kabumbu. Kwa hiyo kutakuwa na burudani hapa. Kutakuwa na burudani. Leo patachimbika. Lakini yote ni kutia hamasa, kuunga mkono shughuli hizi. Kwa hiyo mgeni rasmi utaona burudani hiyo. Lakini kutakuwa na mchezaji, kutakuwa na mchezo wa ufunguzi ambao utakuwa ni kati ya Ikungi United na Puma Combine ambao wako tayari, wamejinoa vizuri. Tutapata burudani ya pekee hapa uwanjani leo. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye hii Ikungi Elimu Cup tumetoa zawadi, tutatoa zawadi. Mshindi wa kwanza atapata kombe kubwa, seti moja ya jezi iliyokamilika, lakini mipira miwili, lakini atapata shilingi milioni 1 mshindi wa kwanza. Lakini mshindi wa pili atapata jezi, seti ya jezi. Hii itashuka kidogo kiwango, si mshindi wa pili, mipira miwili na shilingi 750,000. Lakini mshindi wa tatu atapata mipira miwili na shilingi 450,000. Mshindi wa nimesema watatu, mshindi wa nne mpira mmoja na shilingi 200,000. Na mshindi wa tano atapata mpira mmoja na shilingi 100,000. Chonge rasmi. Pia kutakuwa na zawadi zingine, sababu lengo letu halituishii kwenye ligi ishe watu waende. Tunataka watu wawe na nidhamu, wawe wachezaji wazuri na vitu kama hivyo. Tutakuwa na zawadi ya timu yenye nidhamu, timu yenye nidhamu bora tutaipa zawadi. Lakini zawadi ya nyingine tutakuwa tumetoa kwa zawadi ya mfungaji bora wa mashindano. Tutatoa zawadi ya golikipa bora katika mashindano. Lakini pia tutatoa zawadi ya mchezaji bora kwa ujumla wake. Lakini tutachagua wachezaji 30 watakaoingia kambini kufundishwa mbinu za uchezaji bora ili tufikie lengo la kuwa na Singida United B hapa katika wilaya ya Ikungi. Na tumepanga wataalamu makocha watakuwa wanaenda kule kuchukua vipaji. Kwa vijana mnapocheza mjue mnaangaliwa, onyesha utaalamu wa kucheza mpira, sio utaalamu wa kupiga ngwara. Ndio, tukiona unapiga ngwara hata kama unacheza vizuri hatukuchukui. Tunataka mpira uwe na amani, uwe na utulivu na watu waonyeshe vipaji ili mwisho wa siku, kwani michezo ina faida kubwa.
Malengo ya baadaye, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuifanya jamii kujihusisha na shughuli za maendeleo kwa kushirikiana na serikali. Lengo lingine ni kuibua vipaji vya michezo katika wilaya ili kukuza ajira na kufanya vijana waachane na utumiaji wa madawa ya kulevya kama alivyosema RPC. Kuunganisha jamii kwa kitu kimoja na hatimaye wawe na upendo na mshikamano katika wilaya. Lakini tunaendelea kuamini kuwa michezo ni furaha, ajira, lakini zaidi ni afya. Mashindano haya kama nilivyosema yanatarajiwa kukamilika tarehe 19 ya mwezi wa 9 2017. Hitimisho, mgeni rasmi. Shughuli kubwa zinazoendelea katika kipindi cha nusu mwaka kuanzia Julai mpaka Disemba 2017 kama mpango mkakati wa mfuko wa elimu ulivyojipangia ni uhamasishaji kwa wadau wote wa maendeleo ya elimu ili kuweza kuchangia mfuko wa elimu pamoja na maandalizi ya harambee na ufuatuaji wa matofali. Hivyo sisi tukiwa miongoni mwa wadau wakuu wa maendeleo ya elimu katika maeneo yetu, tunao wajibu mkubwa wa kukubali na kupokea mfuko wa elimu, kuhamasisha na kuchangia kwa pamoja na kuchangisha wadau wengine michango ya hali na mali ili tuweze kupambana na changamoto tajwa hapo juu.
Sote tumesikia kwamba tunao uhitaji wa maabara 90 lakini tunazo 4 tu. Jamani, wananchi wa Ikungi, hiyo ni sawa? Sio sawa kabisa. Na ukimsikia mtu anaona wazo hili la kuanzisha mfuko wa elimu sio jambo jema, mshangae na umwambie hivi, wewe unataka kuturudisha nyuma, kwa sababu hakuna taifa lililoendelea ambalo halikuwa na msingi mzuri wa elimu au halina wananchi ambao wamesoma. Kila siku tunamsikia Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli akiongea na kuhamasisha na kutuhimiza tuwe na viwanda, kwa sababu ukiangalia historia ya maendeleo katika dunia hii utaona mapinduzi ya viwanda katika mataifa mbalimbali ndiyo yaliyoleta maendeleo. Maendeleo hayawezi kuwepo bila kuwa na elimu, bila kuwa na mainjinia, bila kuwa na madaktari, bila kuwa na wataalamu mbalimbali katika wilaya yetu. Na hatuwezi, hata kama kutakuwa na wawekezaji watakaokuja kujenga viwanda ndani ya wilaya yetu, tukategemea wafanyakazi katika viwanda vile kutoka nje ya wilaya yetu, tutakuwa tunashangaza, kwa sababu tungefurahi na tungependa kuona Wanaikungi wote wakiwa katika shughuli mbalimbali kwa ajili ya kuleta maendeleo ya familia zao, maendeleo ya wilaya, lakini pia na kuchangia maendeleo ya taifa letu. Wilaya hii ni wilaya ambayo inazo changamoto nyingi sana kwenye masuala ya elimu. Tumesikia nyumba za walimu, tumesikia changamoto za madarasa na mambo mengine mbalimbali, ambayo mambo yote haya, changamoto hizi zote, bila sisi wananchi kuweka nguvu, hatuwezi kufika mahala popote. Tutawaona watoto wetu wakiishia shule za msingi kwa sababu tu hakuna shule nyingi tulizojenga zenye miundombinu ya kuwawezesha watoto hawa kuendelea na masomo ya sekondari. Na kwa maana hiyo tutakuwa na watoto na vijana katika wilaya yetu ya Ikungi ambao hawana elimu ya kutosha. Harambee iliyofanyika kwa wananchi waliokuwepo wakati tunafyatua matofali kama ishara ya kuanza rasmi shughuli hii ya kuchangia maendeleo ya ujenzi wa maabara na miundombinu mingine ya mashule katika wilaya yetu ya Ikungi, tulipata fedha taslimu Kiasi cha 805,000. Lakini pia tulipata ahadi za fedha zenye thamani ya shilingi 1,900,000. Kwa hiyo jumla 2,705,000. Tulipata pia ahadi za material, mifuko ya sementi tulipata 194 kutoka kwa wananchi, na mkuu wa wilaya naye alichangia mifuko 100. Kwa hiyo kwa ujumla mifuko ya sementi tumepata 294. Tulipata pia ahadi ya moram za kuweza kukamilisha msingi wa jengo lote, na tulipata ahadi ya mchanga ya malori 5. Kwa hiyo kwa ujumla wake hizo ndizo ahadi tulizopata wakati tukiwa tunafyatua tofali kwa wananchi wachache waliokuwepo pale walioguswa moja kwa moja. Hatujafunga fursa hii ya kuchangia mfuko wa elimu. Tunawakaribisha nyote, yeyote anayeguswa, hata kama una shilingi 2, hata kama una nusu mfuko wa sementi, hata kama una mfuko mmoja, una mifuko 100, una mifuko miwili, tunakukaribisha sasa, kwa sababu kama ambavyo tumesema tunataka tuione Ikungi inakuwa na miundombinu mizuri iliyokamilika ya shule, ili watoto wetu hawa tunaowaona wengine wadogo kabisa wasipate changamoto wakati wakiwa katika masomo yao.